Majina naitwa Mariam Juma kutoka Changamwe. Mimi ni mmoja wa waste collectors, yani ni mbebaji takataka. Imeanza kama miaka 4 iliyopita. First of all nilikuwa nikiingia tu kwa mitaa tukisafisha, just a free of charge. Tukiona kama mtaa una uchafu, tuingie tunasafisha, alafu napeleka transfer station.
So my name is Dr. Taiba Hatimi. I am a dentist turned social entrepreneur. I'm the co-founder and executive director of Baus Taka Enterprise. Baus Taka is a tech-integrated solid waste management enterprise that is based in Mombasa County. We are on a mission to combat marine plastic pollution. Mombasa County is an island that is surrounded by the Indian Ocean with approximately 1.3 million population. Back in 2020, 2021, there was a challenge of waste being dumped, illegally dumped on open spaces, on pavements, and also onto the road.
My name is Rahim Mwatsahu. I'm the Community Marketing Officer at Baus Taka Enterprise, and I am highly enthusiastic about the involvement of women in the whole waste value chain.
So when we registered Baus Taka, the founder is a male, he's a youth, and then I was the female, and we had around 4 waste managers, and they were all male. So I was the only female back in 2021. But then I started learning more about how women are the primary caretakers and how when you have more women in your team or in leadership positions, you tend to have greater positive impact, not just in the community, but also in the environment. So that triggered me to start learning more of how we can integrate more women into the enterprise so they can be our environmental champions in the community.
Hii kazi sio rahisi, but kulingana vile nimependa kwa moyo wangu imekuwa rahisi kwa sababu kuna a lot of challenges katika ground. Kwanza hata ukipita unadharauliwa, angalia yule mama kazi yake kubeba takataka, kwanza yuanuka kama nini, hana kazi, amekosa kazi, kazi nini? Kubeba takataka. Lakini as a woman be strength. Nilijikaza na nikaendelea na hiyo kazi bila kujali maneno ya watu wala bila kujali kitu chochote. Mimi si mtakataka, mimi ni mtu wa usafi. Sababu takataka nayochukua ni yako wewe, si yangu mimi. Mimi nakufanyia usafi ndani ya nyumba. Kwa hivyo kama ukitaka kutumia jina, just use mama wa usafi.
Just to point a few examples of women participation in waste management from my experience here, we've had women who are earning a living from participating in the waste value chain. We have examples of women who are educating children. We have examples of women who are fending food for their kin. And I would like to add that women are the primary focus, and they're the caregivers back at home. They have high influence and they are able to influence other family members to also be cautious, to also take concern of the waste that is produced at home. For instance, we can talk of things like separation of waste at home.
At the moment, Baus Taka Enterprise is a team of 10. So we have 5 women and 5 male. But we have a program that is specifically tailored for young girls in schools and women in the households. We have targeted women who are the primary caretakers in communities. We have onboarded them into the Baus Taka EcoChamp program, where they are sensitized on responsible and sustainable waste management practices with a focus on plastic waste segregation at source. To date, from 2021, we have about 350 plus women in the communities.
Tumefanya trainings nyingi kwa mambo ya health, mambo ya safety, ambapo tumepata kama PPEs. PPEs nikuelezea ni nguo zile gumboot, gloves, overalls na kadhalika. Ambapo zile vitu nimefanya training ile ni safety. Kwa sababu tuna a lot of things. Unaweza kufika kwenye transfer station kumbe kuna kigai ama kuna msumari. With that gumboot pengine umeingia unarusha gunia hivi, kigai kinakukata ama msumari unakukata hapo.
So it's really crucial to involve women, and I would like to encourage all the men out there to give support to their women, and let's walk the journey together.
Mimi kazi imenisaidia. First of all, I am a widow, nilifiliwa na mume 8 years ago na niko na watoto wawili nasomesha secondary. Nawasomesha kupitia hii kazi yangu ya waste management neno. Najua kujipanga kulingana vile nakwambia nimepelekwa training na Baus Taka. Najua kusave pesa, Najua kuweka kucheza ile table banking, pia tunacheza table banking ambapo hiyo pesa tunachukua at the end of December. Najua kusave hii nitaiweka hii, hii ni ya chakula, hii ni ya shule, hii ni ya mavazi. Najua kuseparate pesa ambapo najua nikiingia kazi pengine weekly ama monthly, najua hii pengine nimeweka ni ya shule na hii ni ya chakula kidogo. Mama ni kujipanga. Mama hawezi kuacha mtoto wake akalala na njaa. Wewe mama utalala na njaa, lakini mtoto hawezi kulala na njaa.
So as a woman with the leadership role in the waste management sector, I would encourage more women to join, because judging from Baus Taka's success story, the more women we have in leadership roles in waste management, the greater the positive environmental and community impact. For the men, my call to action for them is to mentor and support the women, their mothers, their sisters, their wives, their children, the young girls, to venture into waste management. Please support us to ensure that we do create impactful and successful stories in the waste management sector.